Na mkuu, soko letu kwa sasa, soko letu sasa limekuwa kimbilio la wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga wote, sasa wameshalitambua soko lao. Lakini tunatoa shukrani za dhati kwa niaba ya wafanyabiashara na wafanyakazi wote wa Machinga Complex kwa jinsi ambavyo unatuunga mkono. Mambo mengi kwa sasa yamefanyika. Kuna mikakati mingi ambayo uliagiza wakati tunaingia hapa, ulimwagiza mkurugenzi wa jiji na manager wa Machinga Complex. Tumejitahidi kufanya kwa kadri ambavyo tunaweza, lakini kwa kusimamiwa na mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wa mkoa wamekuwa wakitusaidia sana. Uliagiza umeme, mkurugenzi wa jiji ameshaweka umeme. Mkuu, tunaomba tukwambie kwamba yale mashedi ambayo ya Mheshimiwa Mama Samia uliyoyasimamia yakafanya pale, sasa yote yanawaka umeme. Wanafanya biashara sasa hivi hata usiku wanafanya biashara. Mashedi yako matatu mfululizo, kuna hili, kuna lile la Karume, lakini kuna hili. Sambamba na hilo, mkuu ulitueleza habari ya usafi. Sasa hivi Machinga Complex ukienda vyooni, miundombinu ya mitaro kote ni safi na miundombinu ni safi na salama na inashawishi kuwa hapa wakafanya biashara. Lakini mbali zaidi, tunaomba tutoe shukrani sana kwa utekelezaji wa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Ameweza kusimamia choo cha kisasa. Sasa hivi wafanyabiashara wa Machinga Complex mkuu wana choo kizuri sana kimetengenezwa hapo nyuma na tumezingatia wenzetu watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo choo kiko, ikikupendeza mkuu, kabla hujatoka unaweza ukakichungulia, ni choo cha kisasa, tunaringia sana Machinga Complex. Lakini sambamba na hiyo mkuu, taa za barabarani, tunamshukuru mkurugenzi wa jiji kwamba mchakato wa taa za barabarani bado unaendelea, lakini kulikuwa na kidogo kaombi, tulisikia kwamba kuna mtu ambaye anatakiwa kufunga, mkandarasi anayetakiwa kufunga taa soko la Kariakoo. Tukaona mkuu umetupendelea bado ukasema tunaweza kufungiwa Machinga Complex. Tulikuwa tunaomba tukwambie mkuu, wakitufungia tunataka tuwe soko la kwanza litakaloanza huduma masaa 24. Lakini sambamba na hiyo mkuu, tunaomba tukwambie kwamba hizi taa za barabarani zikienda mpaka kwenye kituo chetu cha Machinga Complex. Kituo chetu sasa hivi mkuu, tunakushukuru kwa sababu LATRA, mkurugenzi wa jiji pamoja na viongozi wa jiji wanatusaidia sana. Sasa hivi magari yote yanaingia hapa. Mimi nashindwa mpaka kusoma yale magari ni ya wapi, lakini ukitaka kwenda kivukoni kupanda boti unapata hapa, unapata kila kitu. Kwa hiyo hiyo mkakati nao huo tumetekeleza mkuu, kwa magari kuwa kwenye kituo chetu cha biashara cha Machinga Complex. Lakini sambamba na hiyo kuna agizo ambalo ulituambia kwa ajili ya ofisi ya wamachinga. Ofisi ya wamachinga mkurugenzi wa jiji tayari kashatekeleza, ametuelekeza na tayari tumewapa eneo zuri ambalo hilo eneo liko hapo juu. Wamechagua eneo lao kubwa, na engineer wa soko la machinga ameshaanza, ametengeneza michoro, lakini hiyo ofisi wametaka ofisi yao ya kisasa pamoja na ukumbi wao wa mikutano. Kwa hiyo ile ofisi mkuu inategemea si chini ya milioni 40 inaweza ikawa imesimama, na tunategemea kwamba tutaifungua na wiki ya Machinga Complex. Najua unaona tumetulia, hatujakwambia wiki ya Machinga Complex, lakini ni ombi la wadau. Ombi la wadau, mara ya kwanza tuliweka mwezi wa 5, ilikumbana na May Day. Wadau wengi walilalamika wakashindwa kushiriki. Leo tumeamua kwamba kuanzia tarehe 17 mpaka 22 inawezekana tukafanya maonyesho yetu kama kawaida mkuu, kuweza kusapoti wafanyabiashara, lakini pia tutafungua ikikupendeza, kama kutakuwa hakuna michakato itakayopitiliza mkurugenzi wa jiji, ofisi ya machinga iwe inafanya kazi tarehe 22 ikiwezekana pia utafungua ofisi ya machinga mkoa wa Dar es Salaam ikiwa hapa Machinga Complex. Lakini pia tunawashukuru wadau wetu NMB, Maendeleo Bank, CRDB, wamekuwa wadau wakubwa sana wa kuwasaidia wafanyabiashara hapa. Ila naomba mabenki mengine, mkuu, NMB sasa hivi wameweka kambi hapa. Kwa hiyo wamewajali wafanyabiashara. Mfanyabiashara hapati tena ule mlolongo wa kwenda benki kupeleka nini. Wameweka kambi hapa. Kwa hiyo wanawapa mikopo rahisi yenye riba nafuu, masharti nafuu, na sasa wanapata mikopo. Tegemea tarehe 22 utaona kitu cha ajabu sana hapa. Mkuu.
Za wadau mbalimbali zimeonyesha wingi wetu. Hivyo naomba nilete kwako, lakini sisi tunaendelea na utaratibu wa kulishughulikia changamoto hizi za utekelezaji wa zoezi la usafi. Changamoto ya kwanza ni sisi viongozi wenyewe kuto kujitokeza kwa wingi. Tunahisi zoezi la usafi ni la mtu mmoja au ni agizo la mkuu wa mkoa peke yake.
bila kuangalia kwamba agizo hilo linatuhusu sisi wenyewe, usafi wa jiji letu, wilaya yetu, lakini na sisi kama afya zetu.
Kusema hayo, nikushukuru tena sana.
Tumejiwekea utaratibu namna ya kushughulika na watu wa namna hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiona tunaleta mapendekezo kwa katibu tawala wa mkoa, baadhi ya watendaji wa mitaa na kata kuwahamisha kuwapeleka maeneo mengine, maana yake ni kutoweza kushiriki vizuri katika kusimamia zoezi la usafi. La pili ni baadhi pia ya wafanyabiashara, inapofika eneo la siku ya kufanya usafi au kufanya usafi, wanahisi kwamba swala la usafi ni swala la serikali. Swala la usafi ni la kila mmoja, na kwa kuwa tunao viongozi wa mataasisi hizi kila maeneo, kama alivyosema meneja wa Machinga Complex, kila eneo tunao viongozi. Tumeshaweka mkakati wa kuongea na viongozi husika kwamba inapofika siku ya kufanya usafi tusione mtu yoyote anafanya biashara, wote twende tukafanya usafi, kwa sababu usafi ni afya yetu wote. Sisi tukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapambania afya zetu, lakini unapambania usafi wa wilaya yetu ya Ilala. Tunasema asante. Na sisi Ilala ndiye jicho la jiji la Dar es Salaam. Ukiona tunakuaibisha basi ujue, ukiona jiji linaibisha ujue ni Ilala tunakuaibisha. Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutakuwa pamoja na wewe na wale wote wanaotukwaza kwenye usimamizi na utekelezaji wa agizo lako, agizo la Mheshimiwa Rais, la Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kuhusu kusimamia usafi. Sisi tutajua namna ya kushughulika nao kwa mujibu wa sheria na taratibu. Wako watu ambao wamekaa kwenye maeneo wamechoka, wameshazoea. Anakaa kwenye karatasi, kwenye uchafu, anazoea uchafu na maisha yale. Sasa Mheshimiwa Mkuu, hayo ni ya kwangu na mkurugenzi, sisi tunakuhakikishia. Niombe kwa niaba ya wenzangu tuyabebe kwa ajili ya kuyasimamia. Lakini leo hii umefanya pamoja na sisi, kuna maagizo utatupatia. Mimi kama mkuu wa wilaya tuko tayari kwenda kuyasimamia na kuyatekeleza yote ambayo utatuagiza. Lakini pia nitumie nafasi hii adhimu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nikushukuru wewe. Leo hii tuko kwenye Machinga Complex ambapo ndipo kuna wafanyabiashara wengi. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Ameleta fedha nyingi zaidi ya bilioni 28. Tunajenga soko la Kariakoo na kukarabati lile lililoungua.
Complex mnafanya vizuri. Machinga Complex tunaiona, na kila nikija Ilala kufanya zoezi lolote la usafi, lazima viongozi wa Machinga Complex nikutane nao maeneo mbalimbali. Wapo, na yupo babu aliyetoka soko dogo, yupo, nakutana naye, yupo babu ambaye amenifundisha katika maisha yangu kwamba sifuri nayo ni namba. Kwa hiyo Machinga Complex ni mfano. Machinga Complex niliyoikuta mimi ilikuwa kama gofu, hakuna kitu kilichokuwa kinaendelea, palitelekezwa, lakini tukaweka mikakati. Pamoja na kupata ajali ya moto, tuliona pia kwamba ndugu zetu wale tuje tuwahifadhi hapa. Haikuwa kazi rahisi. Haya mafanikio mnayoona haikuwa kazi rahisi. Nimekuta mtani wangu Boke yule Mkuria yule anayeuza chai, tuna namna gani tutapangana hapa, alalamika mimi napika chai sio wapi huko, lakini leo ana furaha amangana.
Kwa nawajua kwa sura. Tulipokuja hapa ilikuwa heka heka, umeme haueleweki, choo hakieleweki, si nini, yani ilikuwa patashika. Lakini leo pamebadilika. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakati tumepata matatizo hatujui tuwaweke wapi, akatoa fedha mnazoona, tukapaua pale, wamekaa wafanyabiashara, tukawatoa soko dogo kule chini, wale wa Shimoni wakaja pale, halafu tukapaua tena huku kwingine, mmeona wafanyabiashara wakakaa hapa, tukaweka utaratibu na kuongeza kasi ya kuwapanga humu. Hakika ile Machinga Complex tuliyoiona ya zamani sio Machinga Complex ya sasa. Ni yenye mafanikio makubwa yaliyochagizwa na maamuzi na jitihada za Mheshimiwa Rais. Mimi natumika tu, wakuu wa wilaya wanatumika tu, lakini Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Kubwa pia tunaye meneja makini, mwanamama huyu hayumbi, amepitia changamoto mbalimbali, lakini kakomaa, yupo tu. Amefanya kazi kubwa, amekuwa mhamasishaji mkubwa, kiongozi mzuri. Akina mama wanaweza. Kwa hiyo nasema haya kwa sababu meneja ameagusa. Tulipokuja hapa tulimkuta huyu bwana, ndio viongozi hao wapo, hali sio nzuri, lakini nilifurahi nilipokuja kuona maonyesho ya machinga hapa ya biashara.
Kusema hayo ni kushukuru tena sana.
Pote hapa palipendeza, pote. Niko tayari, mkipanga tena takuja. Nataka niwahakikishie mambo mawili. La kwanza, haijalishi hapa una kibanda umepazoea, kama ulitoka Kariakoo, haki yako Kariakoo ipo pale pale. Narudia tena, maana wako wapotoshaji wanaweza kuambia kule Kariakoo tayari vyumba vinagaiwa. Hamna. Walengwa wa kwanza ni wale wahanga waliotoka pale, ndio watapewa wa kwanza, na utaratibu wa kuvigawa utakuwa wazi bila upendeleo wowote. Kwa endeleeni na shughuli zenu. Kariakoo ikikamilika mtakwenda, lakini itakuwa ya kisasa zaidi. Maana wamekuja wadau wa maendeleo wenzetu wa Poland, nilihudhuria sherehe yao, wakajitokeza wafanyabiashara mbalimbali, wakaniambia sisi tuna uzoefu wa viwanda vya kutengeneza taa za sola hizi na mitaa. Tumesikia unataka Dar es Salaam mfanye biashara masaa 24. Nikaambia ndio, soko likikamilika tunataka kufanya Kariakoo hapa mjini, maeneo mengine biashara masaa 24. Wakaniambia, wakarudi juzi, wiki tatu zilizopita, wakaniandikia barua kwamba tunaomba tuje tukuonyeshe, chagua eneo la mfano ili mtuamini, Kitupa kazi hiyo ya kuweka taa za barabarani za sola na Kariakoo yote, tuonyeshe eneo gani. Kwa kweli sitaki kuwa muongo, nilisema Machinga Complex kwa sababu niliangalia Kariakoo, nikichagua mtaa mmoja itaonekana nimependelea. Chague mtaa useme Narung'ombe, useme si Kongo, nikasema tuanze na Machinga. Najua machinga wakule watahamia huku, mtafanya biashara usiku. Kwa hiyo ngoja tuone itakavyokuwa, maana nimeona meneja ameanza kushukuru kabla hata jambo lenyewe halijaiva. Niliwapa hawa walifanyie kazi, wakija waonyeshe, waumulike huu mtaa, watu wetu tuone kwamba wanaweza wakafanya biashara. Niwashukuru sana kwa namna mnavyojitokeza. Mnaweza mkaangalia kwamba usafi umeambiwa mnaanza saa 12:30 mpaka saa 3, lakini mnaweza kuona tumefanya mapema, tunamaliza leo saa 2. Lakini nilichofurahi zaidi ni kwamba watu wamejitengenezea utaratibu wao wenyewe, wanawahi kufanya usafi maeneo yao. Kwa hiyo tuendelee, hatuchukui muda mrefu. Wewe kama unaweza anza mapema zaidi, lakini hakuna kitu kinauzi kuona wenzetu sisi mnasusubiri tunafanya usafi na nyewe wengine mmekaa kama vile tumekuja kuwafanyia usafi. Kila mmoja awajibike kufanya usafi katika eneo lake mapema inavyowezekana, na tumalize mapema kama sasa tunamaliza mapema. Alichosema mkuu wa wilaya, tujitokeze, tujitokeze, na hasa viongozi kazi yao ni kuonyesha njia. Hakuna mimi utaniona nimeacha kuja kwenye zoezi la usafi katika wilaya yoyote, lakini nakuja kwa sababu ni kiongozi na lazima nisimamie. Sasa tutaanza na mfano huo uliosema mkuu wa wilaya. Tunauliza, hivi kata hii leo tunafanya usafi, ehe, diwani yuko wapi? Tunaulizana, ehe, mtendaji wa kata yuko wapi? Ehe, ofisi ile ya mtendaji wa kata wako wapi? Ehe, mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Mtendaji wa mtaa huu yuko wapi? Ehe, hivyo tutakuwa. Nimefurahi viongozi wa jumuiya ya Umoja wa Vijana mpo. Huo ndio umoja wa vijana tunaojua sisi, na hizi ndio shughuli zenyewe. Kwa hiyo viongozi mbalimbali lazima, haiwezekani sisi tukawaacha wananchi wetu tunahubiri, tumekaa majumbani. Mimi mwenyewe nitaanza ofisini kwangu pale. Je, hivi ile secretariat ile wamesambaa kwenda kwenye kufanya usafi? Kwa mkuu wa wilaya kweli wamejipanga, wamepangiwa huku wote hawapo, wameenda kwenye maeneo? Kwa mkurugenzi kweli wamejipanga? Maana leo hapa tukiitisha roko ni aibu wakati mwingine. Nimekuja kuwakumbusha. Kwa hiyo usafi huu sio wa Amos Makalla. Kampeni hii haihusiani na Amos, ni kampeni, ni maelekezo ya kufanya Dar es Salaam iwe safi, usafi wa mazingira. Tumepangana. Baada ya kupangana, lazima tufanye usafi, lazima tuyalinde maeneo haya. Maeneo matano tuliainisha baki wazi.
Kwanza, usizibe njia za wapita kwa miguu. Usifanye biashara watu wakashindwa hata kupita. Njia za wapita kwa miguu zibaki kama zilivyokuwa. Kwenye hifadhi ya barabara iwe wazi. Usijenge kibanda kwenye mtaro. Usiweke biashara ukaziba biashara ya mwenzako. Usijenge kibanda kwenye taasisi ya serikali, shule za misingi, mara ziligubikwa na vibanda. Hayo yatabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo wengine ambao mnafikiri labda tumesahau, tunawakumbusha. Na wakuu wa wilaya hawa na wakurugenzi tuliwapeleka huko Rwanda wakajifunze, naamini wanakuja na wenyewe sasa na mpango kazi wa kusimamia. Kwa hiyo msijisaulishe kafikiri tumesahau mambo yale matano yako vile vile, lazima tuendelee kuzingatia. Kwa hiyo tukifanya usafi, takataka zizolewe kwa wakati, makampuni ya usafi yawajibike, na uzoaji wa takataka uende kwa kasi ya wananchi wanapofanya usafi. Tusije tukahamasisha wananchi wakafanya usafi alafu tukashindwa kuzoa takataka. Lingine, sasa hivi tuko katika kipindi cha masika, mvua ni nyingi, kuna mambo hatarishi wakati wa mvua, magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo kwenye masoko yote, viongozi wa masoko mkoa wa Dar es Salaam wote tuzingatie hayo. Sio afya kupanga vitu chini, mvua zimenyesha, maji yametuama, mnaweka vitu pale. Na siku hizi basi aliokuja kununua huyo huyo anapiga video anapeleka mtandaoni, unaambiwa soko hili watu wanauziwa vitu viko chini. Kwa viongozi wa masoko tuelewe hali tulio nayo. Magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu ni hatari sana. Kwa hiyo tujitahidi sana katika masoko yetu wakati huu, tusipange vitu chini ambako unahatarisha usalama wa vyakula hivyo na mlaji. Niliona video inazunguka soko la nini hapa Ilala, nikamtuma mkurugenzi. Kwa hiyo nimepita hapa, nyie vizuri, mko vizuri, na masoko mengine yote tuzingatie hilo la usafi. Lakini pili, mvua zinanyesha, si busara hata kidogo kuweka bidhaa zile chini, vyakula, nyanya, vitunguu, unamuuzia mteja wako. Kwa hiyo viongozi wa masoko tusimamie. Kuna mameneja wa masoko hayo, kuna watendaji wa mitaa, kuna wenye viti wa mitaa, maafisa biashara wa wilaya, mabwana afya, wote muhusike katika usimamizi wa jambo hili.
Kwa majina naitwa Stella Othman Mgumia, meneja Machinga Complex. Kwa kweli natoa shukrani kubwa sana kwa viongozi wetu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa mkurugenzi wa jiji na wakuu wote wa idara. Siri kubwa ya Machinga Complex kuwa safi ni shinikizo kubwa na sauti kubwa inayotoka kwa viongozi wetu na ushirikiano wanaotuonyesha kuanzia ngazi ya mkoa, mkurugenzi wetu, wakuu wa idara ya mazingira, wakati wote wamekuwa wanatembelea hili soko na wakati wote wanazoa takataka na kutuonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukatunza mazingira yetu.
Kwa jinsi ambavyo tumeweza kupanda miti, tumeweza kuwa na bustani nzuri, na sasa hivi tunaringia soko letu limekuwa soko la kisasa na ni safi na salama. Lakini pia tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kwamba kila wakati anajaribu kuangalia mazingira ya wafanyabiashara ndogo ndogo yanakuwa safi. Kwa mfano kutuwekea taa za barabarani, kuhakikisha kwamba soko hili linakuwa soko la kisasa, linafanya kazi masaa 24. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa sababu amesema soko hili kwa sasa litafanyika kama mfano wa taa zile ambazo zitawekwa sokoni Kariakoo. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati sana, na tunasema tunamwahidi hatutamwangusha. Soko hili litaendelea kuwa la mfano Tanzania nzima. Tunatoa shukrani, asante sana.